Tukiwa tunasalia kule Jogoo, nilikuwa na ujauzito wa miezi 2, lakini mimba ile ilikuwa inatishia kutoka.
Mhm. Mhm.
Nikiwa nyumbani nilikuwa nikiona bridi inataka kutoka, lakini inatoka, yani sio kwamba inataka, inatoka. Siku hiyo nikachukua hatua ya kwenda kwenye maombi kwa sababu nilikuwa naumwa sana. Nikaenda siku ya Jumapili, nikiwa kwenye maombi pale, wakati mtumishi anaombea, niliumwa sana. Wakati nimekaa kwenye kiti nikasikia kama vitu vinashuka kwa nguvu. Nikasema basi tena ile mimba ndio imeshatoka. Kwenda chooni kweli nikakuta kama mabonge mabonge ya damu.
Mhm.
Nikaenda dukani nikanunua nini, nikavaa, nikarudi kwenye maombi. Wakati ibada imeisha nikampata mtumishi, nikamwambia, "Mtumishi, mimi nina ujauzito wa miezi 2 lakini naona unatishia kutoka." Mtumishi aliniambia kwamba mimba hii haitatoka na utazaa mtoto. Kwa hiyo nimekuja leo kumshukuru kwa sababu
Hebu chapa tena mikono kwa Yesu aliye hai. Hebu ongeza sauti yako, shangilia Yesu kwa mikono yako. Ehe. Na umepata mtoto sasa.
ninamshukuru Mungu, nimepata mtoto wa kike nilikuwa namtaka.
Ehe.
Nashukuru sana, namshukuru sana baba, pia namshukuru Mungu kwa sababu bila Mungu tusingekuwa na baba kama huyu.
Mhm. Chapa mikono yako kwa Yesu, ongeza, ongeza. Asante sana.